Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna timu pinzani hapa, wale maheta wa Zari the Boss Lady wamekuja hapa na kuanza kumshambulia kweli kweli kwenye peji yake ya Instagram, na yote na yote wanakuwa wengine wanamgusia kuhusiana na Zuchu, wengine wanamgusia sijui kuhusiana na Hamisa, wengine wanamgusia kuhusiana na nini.
Okay. Sawa. Sawa.
Sasa sisi tusioongeaji sana, twende tukazione hizi comment ambazo hawa jamaa wameweza kuzileta kwa Zari the Boss Lady.
Sawa.
Zari the Boss Lady bwana ameposti picha zake safi tu kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaja akasema kwamba make the most of each day.
Sawa.
Akaja akasema huyu hapa, akaja akasema kwamba yani Hamisa na Zari ukiona wanapiga piga picha wanachofanya chochote kile, it's all about Diamond, wamemuona basi masajari kama yote mnayopambana nayo kufanya ni Diamond tu ndio anayewaponza. Yani Hamisa na Zari sijui Diamond aliwapa nini jamani,
Kwamba wenyewe hawezi kufanya vitu vyao hata kujipendezesha miili, watakuwa wanafanya kumfurahisha Mondi. Yaani Hamisa asifanye kitu chochote, Zari asifanye kitu chochote, kila anachokifanya itakuwa ni kwa sababu ya Mondi.
wanasema hivyo. Huyu hapa akaja akasema we muongo, kwa sababu kwamba we naye sijui umetokea wapi aise. Huyu akaja akasema wewe nawe sasa mtu usifanye kwamba wewe naye sasa mtu asifanye yake kisa Diamond, punguza ushamba. Kwa sababu kwamba huyo Diamond mwenyewe mnaomtaja kila siku anafunua hata anafunua machangu habagui, na huyo Diamond anavyonunua saa cheni na kuyanyanyua nyanyua, kumbe anawafanyia maex wake wamtamani tena, lakini ndo hivyo asha move.
Wako busy.
Sikia tete, anavyonunua saa na macheni na kuyanyanyua nyanyua,
Kama Diamond pia na macheni kama kuonyesha na kusema kwamba milioni 200, mara milioni 400 kwenye mkono, mara kwa maana yake ni kutaka kuonyesha kwamba ex wetu ana pesa nyingi sasa hivi tumrudie. Hatari, hatari.
hatari. Unasema kwamba you look good but sijapenda boyfriend wako, anakaa mshamba sana hivi, mwambie wache za hovyo, wenye vifua vyao wapo tunawajua, mwambie wanakifunika bwana.
Okay.
Kale kamsela.
Sio kujionyesha onyesha kifua kifua, simu la nini, no. Kujionyesha umejaa, alafu kashikaji kana mbwembwe nyingi. Kana wakira. Kana wakira mpaka basi.
Unasema kwamba Zari Boss Lady da, ila wewe bibi kizee unateseka kwa kweli kwa ajili ya Diamond Platnumz. Amekupiga na kitu kizito kichwani, ni mwendo wa kuhaa tu. Yakaja akasema mbona Diamond ndio amepigwa na kitu kizito kichwani mpaka akamchukua Zuchu mwenye sura mbaya kama yeye mwenyewe.
Wanasema sura mbaya lakini mtoto yuko smart. Kuta mtoto yuko vizuri kichwani. Zuchu anakuambia sasa hivi, wanamwambia vipi kuhusiana na mipango yenu ya ndoa ipoje? Anasema kwamba mipango ya ndoa tumeshaifanya, tumeamua kuifanya ile, yani ndoa yao itafungwa ya watu wachache, ile ya ndani. Ile ya ndani, yani ile ya wawili watatu share nini, alafu
Sawa. Ni kama vile ndoa ya Lukamba na Sesi.
kama Lukamba hivi. Alafu akamwambia baadaye sasa ile ya public yenyewe kujua sasa, yani mjue kama tumeshafunga ndoa, itakuwa ndo tutatangaziaga sasa baadaye kule. Lakini sasa wakasema kwamba inaonekana kabisa za ndani huenda ameshafunga ndoa kesho, ambao ni leo tukatangaziwa
Kaziwa nini sasa, sherehe
kwamba hata kwamba yani tufahamu sasa, kwa sababu unajua wale wanaamini katika dini, kwa ile kuwa wanazini, wana kama sio shikaji, bora tufunge ndoa hata kama ni shehe na sisi na mashahidi wawili, alafu ndio tuanze tuhalalishwe, yani kwa tunafanya kile kitendo.
au kwamba ndoa tumeshamaliza?
Kwa hiyo ipo siku atatutangazia rasmi kwamba ndoa ni lini. Huenda leo.
Kwa sababu kwamba hapana bwana, yule bibi ana raha sana. Kiufupi kaeuka, maana sio kwa mwaua ise, ana haha kweli kweli. Mara akatengeneza shape, mara anarambaramba na analambalambana na vitoto vidogo hadharani, size ya vitoto vyake. Anasema kiufupi kawa mwihu, akili imemruka, sio bure.
Japo na comment kwenye sio kwenye page ya udaku, hapa ni kwa Zari, lakini kajiachia.
Hapa ni kwa Zari the Boss Lady jamani.
Watu wana roho ngumu kwamba analambalambana na vitoto vidogo size ya watoto wake. Hana aibu eti ameuka huyo. Zari ameshakuwa mwehu tayari.
Sasa kwamba jimbo lako ndo hilo lishaondoka bibi we.
Huyu akaja akamwambia jimbo liondoke tu. Anani kwamba anataka nini? Kwamba ana nini, tunamtaka nini huyo chaote? Unataka Boss Lady akachanganywa na akina Zuchu na akina Alia, usawa huu kweli? Anasema hizo level kashavuka Boss Lady toka Valentine ya mwaka 2018.
Sawa? Ashavuka. Hataki kurudi tena nyuma. Sasa
Level za kuchanganywa na akina Zuchu.
hiyo kasha, mbona sasa angechukua sali mtu likubwa sasa. Hapo kadogo ndo bado sasa. Unajua kijana mdogo kama yule bado ana mambo mengi. Anaweza kaja kuchota tena mtoto mwingine afu kajikuta anarudi tena kule kule kwa kina Mondi na kulia na ukata tamaa kuwa na wanaume tena.
Wesa kwamba Mama T, unajua kutoa dozi kimya kimya. Kila page ni wewe tu. Hata mahaba ndindindi imepoa kabisa. Utafikiri imeshapita na kumbe bado.
Sasa kama umejua, maana kama watu umejua kwamba mabandi ndindi haijapita, basi watu wengi wanajua kwamba haijapita. Kwa hiyo na shule bado inaandaliwa, mambo yatakuwa ni moto.
Huyu hapa bunge akasema kwamba haya ulipo kwamba haya bwana ulipo tupo, japo anasema shemeji yetu ni tapeli, ila sio shida zetu.
Unajua sema ni katapeli. Katapeli kama penzi au pesa. Akampiga Zari begi kama PSK.
Inawezekana ile
Yule ni ka PSK ka South Africa, akampiga begi akapita kushoto.
kwa sasa kwamba watakupata wapi Mama T? Mungu alishakubariki, aliyepewa kapewa, ni bure chuki zao.
Acha wachukie. Aliyepewa kapewa, wenye chuki wachukie, lakini wewe ni kiboko yao. Wataumia mno, watake wasitake. T Zari the Boss Lady.
Sasa kwamba beautiful Mama T, mwaka huu mambo ni mengi, lakini muda ni mchache sana. Mwaka huu mambo ni mengi.
Muda ni mchache.
Kwa sasa kwamba mambo vipi, lakini ningependa the same time to mention you and my best. Baba mwingine sasa kwamba naomba niulize Mama T, mbona unaipenda sana hiyo rangi ya nguo ya ndani?
Nyeusi.
Mnaubia nayo?
Kando nguo zake ambazo anazielewa sana. Inaonekana pia nguo zake ambazo anazifeel, anasema yes, nguo kidogo iko fresh sana.
Baba mwingine sasa kwamba umekuwa na shape sasa hivi du. Umekuwa na shape sasa hivi kwa sababu kwamba Zari mwenyewe wa ukweli, wengine ni copy tu. Wengine ni copy tu. Kwa sababu kwamba Mama T kipenzi, umependeza sana mashallah.
Kiboko yao ni Zari.
Kwa sababu kwamba wow, so much gorgeous. Kwa sababu kwamba naomba msiba uishe kwa Mange Kimambi aje akunyoshe, maana sio kwa kuchachuka huku.
Unamtegemea msimnyoshe hata wewe.
Yani